Somo ambacho tunaendelea nacho muda wote ambacho kinasema namna ya kupata ushindi katika maisha ya Mkristo. Namna ya kupata ushindi katika maisha ya Mkristo. Lakini tulipita tukaangalia imani, tukaangalia mtu kwamba akiwa na imani hapo ndipo inapoanza ushindi wa Mkristo. Lakini tukaja kwenye toba kwamba mtu wa Mungu ni yule ametubu, kwa hata kupata kanisa ni lazima liwe kanisa la watu waliotubu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia katika kutubu tuliangalia hiyo Matendo 2:37 mpaka 38 kwamba hapo kuna mambo yaambatanayo na kutubu, ikiwa ni pamoja na kubatizwa na kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tunakuja kwenye kichwa kidogo kutoka kwenye kile kichwa kikuu, maombi, kwamba Mkristo ni lazima awe ni mtu mwenye maombi. Ili kupata ushindi, Mkristo anapaswa kuwa ni mtu mwenye maombi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na tuliangalia kwenye hiyo njia ya maombi kwa Mkristo kwamba ni lazima mtu aombe. Sasa leo tutakuja kwenye hicho kichwa kidogo, lakini kwenye tawi lake, au tunaweza kusema ni kama kichwa kidogo cha maombi, vikwazo vya maombi. Tuliongea kwamba mtu anapaswa aombe. Mkristo maisha yake yajengwe katika kuomba, na maombi tulisema ni njia, ni mazungumzo ya watu wawili wanaofahamiana au walio na mahusiano ya karibu. Kwa hiyo mmoja anaomba na mwingine anasikiliza ombi. Haleluya! Na hiyo ni kwamba maisha ya Mkristo anayeomba ni yule aliye na mahusiano mazuri na Mungu wake, ni yule anayemtegemea Mungu, ni yule anayemfahamu Mungu kwamba yeye ndiye mtoshelevu, mtoaji, muweza, mwenye mamlaka, aliye na msaada anaohitaji. Haleluya! Watu ambao hawaombi tunategemea wana mahali pengine wanapopategemea. Hapo usije ukashangaa mtu haombi, kuna mahali anategemea. Hata kama mwanaume unakuta hali ndani, wewe huyu mtu ni mashine, ni robot, ujue anakula mahali kwingine. Au wale mtu unakuta mtoto ameacha kula ndani, uliza anakula kwa watu. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Hata wengine unakuta mwanamke hali, nimewahi kuta wanawake sio rahisi sana kula kula mitaani, lakini kuna wanawake ambao unakuta ndani anajifanya hali, huko anaagiza supu, huko nje ana tegemeo lingine. Haleluya. Ukakuta mtu hamuombi Mungu, tegemea ana mahali anakoomba, kuna mahali anategemea. Haleluya. Bwana tusaidie. Aliye mtoto wa Mungu ana mahusiano na Mungu wake. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Sasa hebu tuone kwa Wakristo wanaoweza kuwa wanatamani kumtegemea Mungu, wanatamani kupokea majibu kwa Mungu, wanatamani kuona Mungu anawatendea, wanatamani kuona Mungu anawapandisha katika huduma, wanatamani kuona Mungu anawaonekania katika kazi, katika biashara, mahali mbalimbali. Wanatamani sana, lakini wanakumbana na vikwazo. Sasa leo ninatamani tuongee juu ya vikwazo ambavyo mara nyingi mtu anaweza kuvipata. Haleluya.
Haleluya! Bila shaka hivi ninaongea, kuna mtu tayari amekwisha anza kuona mimi ninapata uzito wa kuomba, kuna kikwazo hiki, nina kimada. Anaanza kujikagua mwenyewe, mimi nina shida hii, mimi nina mchepuko, mimi nina shida hii, mimi nina ulevi. Labda mtu ambaye anaweza kawa na ujasiri wa kuomba wakati tayari ana vikwazo. Sawa, unaweza ukaomba lakini unashangaa maisha yako hayana majibu. Haleluya! Bwana tusaidie sana. Kwa nini baadhi ya Wakristo maisha yao ya kiroho yanakuwa chini? Nataka kuongelea haya mambo kama mawili ya msingi, lakini kuna mambo mengi yako hapa. Tajiuliza hayo maswali. Kwa nini Wakristo wengi au watu wengi maisha yao ya kiroho yako chini sana, hayasongi mbele? Unakuta mtu muda mrefu yuko kanisani, lakini ni mchanga kila siku, ni mdumavu kila siku, haendelei kila siku. Moja ya mambo ambayo yanamsababisha aweze kuwa chini kiroho ni kutokana na kukumbana na vikwazo vya maombi kila wakati. Nimeona watu wengi anasema, mimi nilipoumwa nilimwomba Mungu, pengine Mungu hakunijibu. Nilipomwomba Mungu nipate mme, Mungu alichelewa kunijibu. Niliomba Mungu anipe mtoto, nilichelewa kupata. Mungu huwa hawai, Mungu huwa hachelewi. Mungu anafanya, Mungu ni mtenda miujiza. Kama kuna mahali uliona hakuna msaada umetokea, unapaswa kukaa chini na kucheki. Moja ya vitu ambavyo unatakiwa ucheki ni hali yako ya maombi. Ni kweli una mahusiano na Mungu sawa sawa? Ni kweli Mungu yuko karibu na wewe na wewe uko karibu na Mungu? Au unataka Mungu akufanyie alafu muache uendelee na mambo yako? Mungu anajua moyo wa mtu. Hebu nipitishe kidogo kwa swali la pili. Kwa nini Wakristo wengi wanapata mashambulizi kutoka nguvu za shetani? Kuna watu wengi, kuta mtu yuko Mkristo, lakini unaona kabisa amepata mashambulizi ya kiroho. Utasema unajuaje? Kwa sababu tunaomba, tunakutana na watu mapepo yamemvamia na yeye ni Mkristo. Maana unajua kuna Mkristo, kuna mshirika, kuna majina mengi: Mkristo, mshirika, muumini. Sasa unajua walio Wakristo hapa ni watu gani sasa? Kristo. Mkristo maana yake nini? Mtu wa maana yake amemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Muumini. Muumini ni mtu wa aina gani? Mshirika. Mshirika maana yake kwenye jina la kanisa yupo, sio? Si ndio? Sasa shida iko kwenye Mkristo au kwenye muumini, sijui. Tajaribu kufanya hiyo homework. Lakini nafikiri shida inaweza ikawa kwa huyu muumini au mshirika. Kuna mmoja anasema, umeanza kusali? Ase, nimeanza kusali, waje wanizike we. Nisipozikwa hata watu watashangaa. Kama mama yangu alizikwa vizuri, kwaya zilikuwepo. Huyu ni shirika. Kama umeliwa na simba, kama umegongwa na gari, labda hawajakukuta.
Wamezama baharini, hawajakulia kama walivyolia wengine. Washirika, usipofanya tu wanavyotaka, kanisa nakuachia. We mpendwa, mbona uonekani? Unajua kanisani ni mahali ambapo mtu ukiishiwa hela hata wanaweza kukuongezea. Unasemaje mtumishi wa Mungu? Kwa hiyo kilichokuachisha ni nini? Kuna siku moja nilikuwa hata sina unga, kanisa alikuniletea. Mshirika ni rahisi kuacha uumini. Mshirika ni rahisi kuacha ushirika. Wangapi hapa mna vyama, vikoba au chama chochote cha kibarozi? Wangapi? Ina maana mko wachache hivi. Wote si mnavyo vyama, amen. Namna ya kujitoa kwenye chama chako unafanyaje? Kuna masharti wanasema mtu asipochangia atakuwa amejitoa kwenye chama, asipohudhuria atakuwa amejitoa kwenye chama. Kuwa mshirika wa kanisa, kama umekuja kwa minajili ya kujiunga tu na ushirika, sio hujaokolewa na Yesu, ni rahisi sana kuacha ushirika. Lakini yule ambaye amekutana na Yesu katika maisha yake, ameokolewa, sio rahisi kabisa kumwacha Kristo. Haleluya! Kama kungekuwa na mtu amenielewa angesema ameni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kundi ambalo ni rahisi kushambuliwa na nguvu za giza, hawa watu wanaojiunga na kanisa kwamba waje walizike, lakini yeye mwenyewe Yesu hayumo. Ukimuuliza kuokoka, anasema ndio kufanya nini? Kumpokea Yesu ndio kufanya nini? Bwana, wewe mbona unaendelea na dhambi? Anasema kwani dhambi kuna mtakatifu hapa? Ndio hao tumekaa nao wengi. Yaani anaendelea dhambi ndani ya kanisa, anaendelea kudumu, anadumu, anaishi, anaendelea na uchawi siku zote, na amesikia mahubiri ya kinyonge, wakati Biblia inasema hakuna kinyonge kitakachorithi ufalme wa nani? Yeye ameendelea na unyonge, amesema kwani mbinguni wote watakatifu. Shindwa katika jina la Yesu. Hiyo hali inasababisha mtu kuruhusu nguvu za giza, nguvu za shetani kushambulia maisha yako. Kwa hiyo katika mambo haya mawili ambayo waumini wengi wanadumaa kiroho, lakini pia ni rahisi kushambuliwa na nguvu za giza kwa sababu ambazo zinatokea hawa watu wana shida kama hizi. Ya kwanza, sitataka kila kipengele nisome kifungu cha Biblia, lakini tukifika kwenye kiburi tutajaribu kusoma, tuangalie mambo mengi pale. Amen. Mambo ambayo yanasababisha mtu adumae kiroho, lakini pia ashambuliwe na nguvu za giza kirahisi, hata kama uko ndani we ni muumini. Haleluya. Unapaswa kucheki eneo hilo na maombi yako. Wakati mwingi unakuta kwa nini naomba hayatokei? We cheki maeneo haya, udhaifu wako huu. Kuna watu wanashindwa kuvumilia, sio wavumilivu katika maisha yao. Shida inapotokea hawezi kuvumilia. Kwa hivyo ninaweza kusema dhambi zile zinazokaa maishani mwa mtu alizotoka nazo huko zinakuwa hazijaondolewa, maana hajawahi okoka, ila amewahi kujiunga na nini? Wote mmejiunga na kanisa au mmeokolewa? Mbona mjibu sasa kwa nguvu? Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa namna hii hawezi kutoka kwenye mitego hii. Mtu ambaye ametoka huko asili za mababu na ukoo, Ameingia nazo au amejiunga nazo, atasumbuka, hataweza kuwa mvumilivu. Kwa nini? Kwa sababu angekuwa amekutana na Kristo, angepokea tunda la Roho ambalo liko katika Galatia 5:22. Linasemaje? Tunda la Roho. Huyu mtu katika hiyo Galatia 5:22, Roho Mtakatifu hayupo, maana yake yupo yeye. Na pengine kama kwao wana mizimu na mitambiko, yale ambayo walichanjiana ya hasira ya mambo gani huko nyuma, ataendelea nayo, maana haiko nguvu inayoweza kumsaidia. Si tuko pamoja? Mtu ambaye atakaa chini kiroho muda mwingi na ataweza kushambuliwa na nguvu za giza, si hana mahusiano. Sisema maombi, mtu aliye na mahusiano na Mungu ataomba, si ndio? Ambaye hana mahusiano na Mungu atapata kikwazo cha maombi. Kikwazo cha maombi ni hivi ambavyo mtu anakuwa navyo sasa. Atashindwa kuvumilia, atakuwa na hasira. Mtu mwenye hasira hawezi kuomba, si ndio? Biblia inasema muwe na hasira ila msifanye nini? Msitende dhambi. Mtu huyu atashindwa kusamehe. Mathayo 6:14, Mathayo 6:12. Tukianza na Mathayo 6:12, anasemaje hapo? Utusamehe kama na sisi. Haleluya. Na Mathayo 6 hiyo hiyo 14 na 15 inasemaje?
Bali msipo wasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu.
Tunaongelea vikwazo vya nini? Vya maombi. Haleluya. Sasa wewe unakuja hapa, labda Mungu hata amekupa kipawa cha kunena, labda amekupa sauti kubwa, labda amekupa nguvu ya kuomba, lakini umetoka nyumbani, lakini huko mmekwazana, hata hamuongei, muumini kwa muumini, kaka na dada, familia, hamna amani, hamwezi kusalimiana. Lakini umekuja siku ya maombi, mbwembwe ndio nyingi, oh unavunja, oh sijui nabomoa, havibomokagi hivyo. Wewe ukishasamehe ndipo ukibomoa vinabomoka. Bwana tusaidie, Bwana tusaidie. Hivyo ni vikwazo. Nashindwa kuvumilia, unakuwa na hasira, unakuwa mtu usiyesamehe, hauachilii. Yaani bora ungekuwa umeudhiwa jana, uliudhiwa na hata bibi yako aliyewahi kukunyima ugali au kiporo, ndio umemshikilia mpaka leo. Leo unakuja kubomoa. Mbona umeshindwa kubomoa hilo la kwako? Umemshikilia huyo mjomba, shangazi, umemshikilia huyo ndugu, unabomoa, vitabomokaje hivyo? Bomoa kwanza wewe, jibomoleshe wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio inachangia sana mtu akiwa na mavikwazo ya maombi, huyu kusonga mbele kiroho atapata shida sana, hataweza. Lakini pia atapata shida kwa sababu atakuwa anapambana na nguvu za giza ambazo hataweza kudhibiti. Hata ukisema toka, kwanza mapepo ndio yanakunywa chai hapo ndani kwako. Ukisema navunja, kwanza ndio kwanza yanajenga mapepo katika maisha yako, na shida katika ndoa, shida katika biashara, kila eneo. Unashangaa shetani anastawi Unapaswa kujibomoa kwanza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Asante Mungu, tunaomba sana watumishi wa Mungu, pokea katika jina la Yesu. Tunasema pokea, mtu usaidie ili uwezo wa kupokea uwepo kwenu. Wakati mwingine utafikiri madhabahu haina nguvu, ina nguvu, ila watu wake ndio dhaifu, hawana mioyo ya utayari wa kupokea. Tapokea nini mtu ameweka vitu humo ndani? Weka watu kwenye balozi, kwenye ukoo, kwenye kanisa, kwenye nani, kila mahali. Hapo utasikia mimi nina maadui wengi. Maadui mengine unajisababishia. Kwa nini usiwe mvumilivu katikati ya watu? Kwa nini usiwe mtu ambaye unasamehe watu, unatoa hasira? Kwa nini mtu ambaye unajaza vitu wewe kila siku unajaza mavitu tu wewe? Wewe tu. Jifunze kuishi na watu, jifunze kuishi na mazingira, jifunze kusamehe watu. Watu wote hawawezi kufanana kama wewe unavyotaka. Usipende mimi, mimi, mimi. Wewe ndio, lakini kuna watu wengine nyuma yako. Bwana tusaidie sana. Haleluya, haleluya. Tunatamani tunaposema pokea kweli unapokea. Hata wewe mwenyewe unaposema Bwana nijaze, unajazwa kweli, kwa sababu mazingira umeyaweka wewe, hauna yale mavikwazo kwazo yale. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Vitu hivi vinafanya kwamba tushindwe kumwomba Mungu, na hata tukimwomba tushindwe kupokea, kwa sababu nasema mkiwasamea watu na mimi nitawa. Si tumesema maombi ni mahusiano kati ya watu wawili au baina ya watu wawili wanaoelewana, sio? Na hata Biblia yenyewe inasema watu wawili watatembeaje pamoja wasipopatana? Unatembeaje na Mungu usiyepatana? Hutaki kuacha juu ya shida na dhambi ambayo unaendelea nayo. Unaoneje kawaida hivyo uongei? Hapa anasema kikwazo kingine ni migogoro katika familia. Haleluya, haleluya. Ni lazima tujifunze kumaliza migogoro ya kifamilia. Baba na mama, mama mdogo na shangazi, mke na mume, watoto na wazazi. Hivyo vitu ni lazima tujifunze kumaliza. Watu waliookoka wanasamehe kwa faida yake yeye mwenyewe, ili akutane na Mungu. Yuko radhi afunge safari hata kwenda kwa mzazi wake yuko mbali, akamwombe samahani kama alikosea, au akaongee naye yaishe, ili aweze kuwa na njia nyeupe. Haleluya, ya kuonana na Mungu, kuomba na Mungu. Haleluya, haleluya. Wakati mwingine hata wanaume ni kazi sana, huwa waombaji msamaha, wanasemaga tu yameisha. Lakini ni vizuri wakati mwingine maliza na mke wako, kwa sababu Biblia inasemaje katika Petro wa kwanza 3:17? Enyi waume ishini na wake zenu. Kwa nini? Kusudi lake nini? Ili maombi yetu yasiweze kuzuilika. Wanawake na ninyi msikwaze waume zenu, kwa sababu ukimkwaza naye akikwazika, akili yake pengine haijatambua na kuelewa hicho unachotaka. Pale ukikwazika, umwachilie mume wako, hata anapoomba hayasikiki. Saidianeni wote, na baba saidika, usiwe ngangari tu. Mimi ni mwanaume, mimi hapa patachimbika. Patachimbika, utachimbwa wewe. Ukiomba kitu hamna kujibiwa. Kazini unasema sijui nina laana, nina mikosi kazini, ngoja niende sijui. Wengine mnahama, unasema nitoke hapa niende nikanunue sijui mafuta, niende nikanunue sijui kitu gani. Kumbe uponyaji uko hapo tu. Haleluya! Ni wewe hapo hujamwachilia mke wako. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunaelewana hapa? Unajua matokeo ya mtu ambaye ameshindwa muda mrefu sasa. Ameomba, amejaribu hiki, ameomba, amejaribu hivi, ameomba watumishi mbalimbali, wengine ameomba, ameombewa na wenye sauti nyembamba, ameombewa na wenye sauti za besi, ameombewa na toka, ameona wote hakuna majibu. Unajua kinachofuata, huyu mtu atadumaa kiroho, Sema sasa Mungu naona kama hayupo. Sio kwamba Mungu hayupo, wewe umeshindwa kumwachilia mke wako, ukamwona kama ni kiumbe dhaifu, ukamwona kama ni mkosaji, ukamwona kama amepungukiwa, ukasema tu Bwana, hebu tutengeneze, hebu yaishe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Mimi utumishi wangu siku zote namuomba huyu mke wangu, hata namkumbusha aise, unajua mimi mtumishi wa Mungu, unajua Miruti ni mtumishi wa Mungu, naye atalinga linga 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 moyoni nasema we, unajua sisi Wakristo ndio tunabembeleza. Ungepata lile ume lilevi likorofi linapiga na makofi, mimi nakubembeleza wewe mke wangu wewe. Kwa unakuta wakati mwingine wanaume tunashuka chini kwa sababu ya Kristo, tupate neema ili Kristo asikie kile tunachotafuta. Bwana Yesu asifiwe. Na mara baada ya kumalizana na Ruti wangu hapa, kumalizana leo, bembelezana vile vile vile, najua lugha yangu mimi ninayotumia hapa, nikijua sasa hapa mambo yamekaa sawa sawa, ndipo ninaanza kuja mbele za Baba sasa jeuri. Haleluya! Sasa huku ninakuwa ninajua mke wangu kama ameshindwa kabisa kunisamehe, najua Mungu msaidie, msaidie Bwana, ni yeye tu, lakini mimi moyoni ninakuwa sina deni. Nimesema sana kwa wababa, mara nyingi tumewekewa tanzi. Haleluya! Lakini hata ninyi wakina mama, vikwazo ni hivyo hivyo, hamna tofauti. Usijifanye jeuri huko na kuna sadaka ya ukombozi. Sadaka ya ukombozi ni kuachilia tu ya kwako. Mnahangaika na sadaka ya ukombozi. Yesu ambaye amekukomboa yuko hapo na damu yake. Wewe ni kiasi cha kubadilika. Change your mind. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, hivi ni vikwazo: kukosa upendo, kutokujua neno la Mungu vizuri ni kikwazo nacho. Kuishi maisha ya dhambi ni kikwazo. Haleluya. Tumalize sasa hivi kwa mtu uliyechoka, usikate tamaa. Haleluya. Kutoa nafasi kwa shetani, yaani hivi vikwazo au haya madhaifu yanatoa nafasi kwa shetani. Ninaomba tuangalie Efeso 4 mstari wa 27. Neno la Mungu linasema nini hapo tuliofungua? La Efeso, amen. Kwa hiyo leo hili neno linasema na kanisa la wapi? Usimpe nafasi nini? Unaweza ukawa wewe ni muumini, unaweza ukawa wewe umemwamini Yesu Kristo na Yesu yuko hapo kukulinda, lakini wewe mwenyewe unampa nani nafasi? Shetani. Simpe nafasi. Jaribu kila wakati kukaa uweponi pa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni njia sasa ya kutoka kwenye hivyo vikwazo. Lakini kuna kikwazo kimoja ni kibaya sana, hiki ndio cha mwisho sasa. Amen. Hebu mwambie jirani yako, hiki ndio cha mwisho. Kikwazo hiki ni kiburi. Kuna watu wana kiburi. Yaani unakuta vile vile alivyokuwa babu yake, vile vile alivyokuwa baba yake, vile vile ulivyo ukoo wao, kama walikuwa wanapigana ngumi, ameokoka, unashangaa zimehamia kanisani. Kidogo tu mnaongea, unasema mimi tunaweza tukazikunja. Wewe mpendwa, wewe mpendwa, wewe mpendwa, unaweza kuzikunja kanisani. Kuna watu wana kiburi, ni watata, ni wasumbufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atusaidie. Hebu angalia katika Mithali 6:14. Bwana anasema anawapinga watu wenye nini? Kuna mambo 6 au 7 anayoyachukia Bwana, nayo ni dhambi ya kiburi pia iko hapo. Viko 7 vilivyochukizwa kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo na Mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie katika hivyo. Macho ya kiburi ni kitu ambacho pia mtu anaweza kawa nacho, na hicho Bwana anakichukia. Ni kikwazo kwa mtoto wa Mungu kuwa na kitu kama hicho. Mstari wa mstari 13:10, Mithali hiyo hiyo 13:10, unaweza ukaangalia hapo 13:10. Neno la Mungu linasema kiburi huleta mashindano tu, bali hekima hukaa nao wanaoshauriana. Haleluya! Kiburi huleta mashindano, bali hekima hukaa na watu wanaoweza kushauriana. Kwa hiyo kiburi, mtu mwenye kiburi dalili yake hataki mashauri. Utamsikia mtu anasema niache mimi. Hiyo ni dalili ya hataki manini. Biblia inasema hekima, mtu anataka nini? Amsome Biblia hapo. Anapenda nini huyu mtu mwenye hekima? Mashauriano. Yaani ukiona kanisa, kundi la Bwana, wanakaa vikao, wanashauriana, wanakubaliana kwenda pamoja, ujue kuna dalili kubwa ya unyenyekevu. Maana kinyume cha kiburi ni tunaweza kusema ni unyenyekevu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiburi si kitu kizuri, nacho kinaleta makwazo. Katika Petro wa kwanza 5:5 5:5, Petro wa kwanza 5:5, hapo ndipo anasema, huo mstari uko kule chini kabisa. Haleluya. Anasema Mungu anawapinga watu wenye kiburi, lakini anawapa neema walio wanyenyekevu. Hakuna mtu anapenda kae na kitoto chenye kiburi. Hakuna utawala unaopenda ukae na mtu ofisini mwenye kiburi. Hakuna mtawala yeyote ambaye atapenda kuongoza vijitu vyenye kiburi. Kiburi kiko kwa watu wengine hawakijui, mpaka watu wengine wakwambia, wewe naona kama una kiburi. Unaweza ukajijua, lakini kiburi ni kama vile mvi zinavyoingia kichwani, alafu mtu mwenyewe huna nini habari. Hosea anasema hivi, kuna mvi zimeota kichwani pako, lakini wewe mwenyewe huna habari. Kiburi ni mojawapo ya dhambi ambayo huwa inaingiaga kwa mtu, alafu yeye mwenyewe hajui kama na kiburi. Sasa Mungu amesema, Mungu anawapinga watu wenye nini? Kiburi. Wewe omba maombi yako, e Mungu ninaomba, e Mungu ninaomba, lakini moyoni mwako una kiburi. Anapinga maombi yako. Wakati mwingine unatafuta kushuka kule chini, na huku Mungu amefanya nini? Amepinga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni lazima ushuke kwa Bwana, usije ukapingwa. Tuko pamoja kanisa la Mungu. Kuna vikwazo hivi vya kiburi, vikwazo vya kuwachukia watu wengine pasipo sababu. Unakuta mtu anamchukia mtu mwingine na wala hana sababu ya kumchukia. Hiyo ni roho. Huwezi ukakua kiroho ukiwa na hali hiyo. Haleluya. Nani una shida hiyo? Mimi nilikuwa nayo shida hiyo ya kuchukia watu. Unakuta mtu anamchukia mtu mwingine, lakini Sasa hivi nimeponyeka sana. Mungu ameniponya. Haleluya. Lakini kule zamani kabla ya kuokoka, pengine na wewe upo, unakuta tu unamchukia mtu au una wivu na mtu. Unaona wivu, amekosea nini? Hujui, huelewi chochote. Na ukiona dalili hizo, ujue una shida. Wala huwezi ukamwombea mtu, wala huwezi ukamtakia mtu mema. Na wewe kama ni wakili wa Mungu, wewe ni mteule wa Mungu, wewe ni kuhani wa Mungu, kama Petro 2:9 anavyosema kwamba sisi ni uzao wa kikuhani, sisi ni wateule wa Mungu. Hauwezi ukaweza kumsaidia mtu mwingine kwa kumwombea kama kuhani, wala huwezi ukamsaidia mtu mwingine kwa sababu una kikwazo cha wivu, una kikwazo cha kumchukia mtu mwingine. Tunaweza anamchukia tu, hana sababu. Naye huyu sasa amekosa nini jamani? Si anavyotembea. Sasa kutembea kwake kuna kuhusu nini wewe? Naye huyu anavyocheza cheza mbele. Sasa anavyocheza cheza mbele, si anamchezea Mungu? Sasa wewe inakuhusu nini? Wivu tu. Tunamtumikia Mungu vizuri, naye amezidi. Amezidi, wewe uliyepungua sasa. Ndio Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyopungua. Yaani mimi simpendi tu. Na sasa hivi shindwa katika jina la Yesu. Nasema shindwa, uelewi kitu gani nasema shindwa? Yaani mtu uliye na roho ya hivyo. Wakati mwingine hata ndugu wanaongea, wanaogopa kuingia kwenye familia zingine. Ongea kitoto eti sijui mimi nafikiri ni roho wa Mungu. Yaani mimi namchukia bibi. Yaani sijui na nini. Yaani nafikiri we si tu wewe mwenyewe hilo pepo lako unachukia watu. Namchukia wifi, namchukia wewe. Hiyo ni roho ya Mungu. Kuna watu wengine mmeshindwa hata kupokea watu, kuelewana na watu kwa sababu tu mnawachukia pasipo sababu, kwa wivu na basi tumpende. Hivyo vitu utaenda mbele za Mungu ukamwombea mtu kama we kuhani. Eti kawaida ya mtu wa Mungu, kabla hujaomba ni lazima uwe na mzigo wa mtu mwingine kama ni wako. Kama ni umaskini, unapoombea Mungu amfanikishe, ni lazima ubebe ile hali kama ya umaskini, uone uchungu ndani, ndipo utaomba na Mungu atasikia. Unaibeba ile hali ya uhusika. Haleluya. Uwe kama baba wa mwana mpotevu. Anasema mwana mpotevu alipokuwa anarudi kwa baba yake, alipomuona kwa mbali, baba alimwonea huruma. Haleluya. Hali kadhalika Yesu anapotuona tumepotea, anapotutazama kwa mbali, hata kabla hatujarudi, ule moyo tunapomtamania tumrudie, anatuonea huruma. Haleluya. Haleluya. Sijui kama unatamani hivi vikwazo vinavyoweza kuzuia maombi yako na vikasababisha uendelee kubaki mdumavu. Sijui kama wewe uko mahali hapa, ungepita mbele tuombe kwa ajili yako, lakini pengine uko mahali hapa, hivyo vikwazo vimesababisha ushindwe kuomba, na mapepo, nguvu za giza zimekuwa zikikukalia, hata umeendelea kulogwa, umeendelea kuminywa na wachawi. Dawa haiko nyingine, ni toba. Na neno la Mungu linasema, nao wakamshinda kwa nguvu ya damu ya mwana kondoo. Bwana tusaidia. Ufunuo 12:11 inasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Usifikiri hiyo hali itakaa hapo, inaweza ikatoka hata saa hii iendelee kukuachia katika jina la Yesu. Maana pengine huipendi ila imekuvaa, usije ukajiliwaza nayo, kwa Itabaki, itakusababisha ubaki mdumavu, itakusababisha ubaki kuendelea kushambuliwa na nguvu za giza. Kwa sababu hiyo, wewe unahitaji damu ya mwana kondoo ije juu yako, neno la ushuhuda lije juu yako. Mungu anasimama pamoja na wanyenyekevu, wale ambao wanajishusha, wanasema niko hapa, nimekosa, nisamehe Bwana. Wananyenyekea chini ya mkono wenye nguvu, mkono wa Mungu, na hiyo damu ya Yesu itafanya kazi maishani mwako, itafanya kazi maishani mwako. Tunaenda kumshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu, pale tutakapoitia itutakase, pale tutakapoitia ituoshe. Haleluya! Kama uko mtu mahali hapo, unaweza ukapita mbele, la sivyo utapata shida tu. Utakuwa kama mtu ambaye amefuga vifaranga vyake chini ya mti anaoishi kunguru au mwewe. Huyu mtu hatapata matunda ya vifaranga hata siku moja, hatapata kufanikiwa hata siku hii moja, kwa sababu amefuga vifaranga chini ya mti wenye mwewe au mti wenye kunguru. Vifaranga vyake wakati wote vitakuwa hatarini. Maisha yako ya wokovu yatakuwa hatarini siku zote kama wewe unaishi maisha hayo ya kutembea na hivi vikwazo muda wote, ukifikiri Ukristo wako itakuwa vigumu sana. Hamisha vifaranga vyako, hamisha hali yako ya kiroho kutoka kwenye maeneo ambayo shetani anashinda, kutoka kwenye maeneo ambayo shetani ndiyo makao yake. Shetani makao yake ni kukatisha watu tamaa. Makao ya shetani ni kufanya watu wawe na hasira. Makao ya shetani kufanya watu wawe na wivu, kufanya watu waabudu sanamu. Sanamu ni kuabudu mtu asichokijua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano wa kwamba ndicho anachokijua. Kuna mtu anataka umpe Yesu maisha yako, au Mungu akusaidie utoke kwenye hiyo shida. Baba, ninakushukuru kwa neno lako ambalo umesema nasi kwa muda wote huu. Ninaomba Roho Mungu ukatusaidie kuachilia Roho wako Mtakatifu atakayeweka mahusiano katikati yetu sisi na wewe Mungu, ukatuponye na kutuumba tena, ukatuponye na kututengeneza tena katika jina la ninakubariki, ninakutukuza kwa damu ya mwana wa pendo lako. Asante kwamba utatusamehe, utawasamehe watoto wako kila mmoja kwa namna yake na jinsi yake, utamrehemu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Kuyashika haya yana maana sana katika maisha yako ya wokovu. Ukisikia mtu anasema huyu ana kifungo cha hiki cha hivi, basi ujue njia ya kujifungua ni rahisi sana. Tutamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wetu. Amen. Vile tukiishi vizuri, ushuhuda ule utatubeba, na vile ambapo tutaitia damu ya Yesu tutashinda zaidi ya kushinda. Ushindi tumeahidiwa, sio swala la kubabaisha. Kwa sisi tulio wana wa Mungu tunashinda zaidi ya kushinda. Tunazo nguvu, tunao uwezo, tunao mamlaka. Haleluya! Mungu awabariki sana.
Shalom shalom, watumishi wa Mungu mliobarikiwa. Ni siku nyingine tena, siku ya Jumapili. Uko nami Joyce Christopher Goliama, mtumishi wa Mungu kutoka kanisa la Baptisti Ilomba. Siku ya leo tulikuwa na mtumishi wa Mungu mwenyeji, mchungaji mwenyeji Green Ngusa. Kuna somo ametufundisha, pia niko na watumishi wa Mungu hapa, wao pia watatuelezea kwa ufupi ni kitu gani ambacho wamejifunza. Karibu nianze na mtumishi hapa, atajitambulisha jina, atatuelezea kwa kifupi kitu gani ambacho amejifunza.
Bwana asifiwe. Ya, mimi namshukuru Mungu kwa somo la leo, tumebarikiwa sana. Yani especially mimi hapa nimebarikiwa sana. Namshukuru Mungu kwanza, nimejifunza jinsi ambavyo viashiria ambavyo vinaweza vikazuia vikwazo, vikazuia kwamba mtu asiweze kujibiwa maombi yake, na pia sio na ujasiri wa kumwelekea Mungu katika maombi. Kwa hiyo tunajitahidi kwamba kuondoa kwanza ndani vilivyo ndani ya moyo wako, ndivyo uweze ukaomba na Mungu anaweza akakujibu. Lakini kama una changamoto ndani ya moyo wako, hata ukiomba bado huwezi ukapata zile baraka zako, kwa sababu shetani anakuwa tayari amepata kigezo cha kukushtaki mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa ni lazima tuishi maisha matakatifu siku zote, ili maombi yetu yazidi kujibiwa, na Mungu azidi kumbariki mtumishi wa Bwana kwa kutufungulia hilo neno na kutupa huo uamsho wa kujua siri za Mungu ambazo Mungu anataka sisi tufikie malengo. Mungu ambariki sana mtumishi na Mungu alibariki kanisa lake ili tuzidi kuifanya kazi ya Mungu kwa nguvu zote. Bwana akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amina. Tumemsikia mtumishi wa kwanza aliyepita ametuelezea kwa kifupi ni kitu gani ambacho yeye amejifunza siku ya leo. Naomba pia tumsikie mtumishi wa pili, yeye atajitambulisha kwa kifupi na atatuelezea tena kwa kifupi ni kitu gani ambacho amejifunza siku ya leo. Karibu.
Asante, naitwa Ezekiel Ligengisule, nasali Baptisti Ilomba wa mchungaji Green Ngusa. Ibada leo ilikuwa nzuri sana, nimejifunza neno nzuri sana kuhusu utu wema, fadhili, yani tunda la Roho. Kwa kweli nimejifunza vitu vingi sana na inapendeza sana, na binafsi nimejifunza uvumilivu unasaidia nini katika maisha ya binadamu. Uvumilivu, utu wema, fadhili, furaha, yani ndio kitu ambacho mtumishi wa Mungu alitufundisha sana, na imani kila mtu ameshika vizuri, waumini wote wamefurahi sana na ibada imeenda vizuri. Asante sana.
Tumemsikia mtumishi wa pili ambaye ametoka kutuelezea kwa kifupi ni kitu gani ambacho amejifunza. Lakini ashukuriwe Mungu wetu wa mbinguni, leo siku ya leo tulitembelewa na mgeni, yeye pia atatuelezea kwa kifupi, atajitambulisha, atatuelezea kwa kifupi ni kitu gani ambacho amejifunza. Karibu baba.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Talian Banda Kiando, ni mchungaji wa kanisa la Baptisti. Nimetoka Arusha, nilikuja kwa lengo la kuabudu pamoja. Nimepata neema na kujifunza, maana safari ya kwenda mbinguni tunakuwa kila siku, si siku moja. Na mambo ambayo yalikuwa tunajifunza ni vikwazo vinavyozuia katika maombi. Na nimejifunza kwa mfano kwamba kuwa na hasira inasababisha mtu kukosa maombi yako kutosikilizwa. Jambo lingine, kushindwa kuwa mvumilivu. Na jambo lingine kushindwa kusamehe, maana pale ambapo unashindwa kusamehe wengine na wewe unashindwa kusamehewa na Mungu aliye na uwezo. Na jambo la mwisho ambalo mhubiri alikazia katika mafundisho yake, kuwa na kiburi. Kiburi maana unajiona wewe ndio mtu, ndio peke yako, lakini mnenaji ametusaidia kutokuwa na kiburi. Haya ndio yaliyo niliyojifunza na mimi na mhubiri aliyo nani. Namshukuru Mungu kwa kumtumia mhubiri wake, na kweli na mimi nimepata katika hali ile ya kuendelea kukua kiimani.
Amina. Umesikia watumishi wa Mungu, wao wametuelezea kwa kifupi ni kitu gani ambacho wao wamejifunza siku ya leo kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Green Ngusa ambaye ndio mchungaji mwenyeji wa kanisa letu. Lakini pia kwa kukazia, nimalizie kwa kusema mtumishi wa Mungu hasa leo amefundisha mambo ambayo yanaweza yakamdumaza mtu kiroho. Mambo gani? Akatutajia kwamba kuna kukosa uvumilivu, kukosa upendo, kukosa kusamehe au kushindwa kusamehe. Pia akatutajia kuna kiburi, kuto kusoma neno au kuto kulijua neno la Mungu vizuri. Lakini hayo yote akakazia, akaweka katika fungu moja ambalo inaingia tunda la Roho. Akatutajia kifungu kutoka Galatia 5 mstari wa 5. Pale ndo tunakuta tunda la Roho. Kwa hiyo kama Mkristo au kama mtu yote kukosa, kushindwa kukua kiroho au sababu inakufanya udumai kiroho ni kukosa tunda la Roho ambalo kuna ndani yake kuna upendo, utu wema, furaha, amani, uvumilivu. Lakini pia akatufundisha kuhusu unyenyekevu. Zaidi ya yote Wakristo tunatakiwa tuwe wanyenyekevu. Akatutajia kifungu kutoka Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5 ambayo inasema Mungu huwapinga wenye kiburi bali huwapa wanyenyekevu hekima.
Kwa hiyo kama Mkristo tunatakiwa tuishi kwa unyenyekevu, kunyenyekea zaidi kuwe ndani yetu. Tunaweza tukashinda hayo yote. Tunda la Roho tutakuwa nalo kama tukiwa na unyenyekevu ndani yetu. Amina. Ulikuwa nami Joyce Christopher Goriama, mtumishi wa Mungu kutoka kanisa la Baptisti Ilomba.